Asubuhi hii ya leo saa 11:30 alfajiri, vijana wa Gen Z kote nchini wameamka kwa ari na morali ya kupigania nchi yao. Leo ni tarehe 25 Juni 2025, siku ambayo imetangazwa rasmi kuwa siku ya maandamano makubwa ya kitaifa, huku vijana hawa wakisisitiza kuwa wako tayari kupigania haki zao bila woga. Katika mitaa ya Nairobi, Kisumu, Mombasa na miji mingineyo, maandalizi yamepamba moto huku makundi ya vijana yakiimba nyimbo za hamasa, yakipeperusha bendera za Kenya na kubeba mabango yaliyoandikwa "Haki Sasa" na "Occupy State House". Wito ambao umesambaa kila kona ya mitandao ya kijamii na mitaani, ukihimiza vijana kuelekea Ikulu ya Rais kwa lengo la kudai uwajibikaji na mabadiliko ya kweli. Wakati huo huo, mitandaoni vijana hao wameendelea kutuma jumbe zao za mwisho kwa mhudumu maarufu wa chumba cha kuhifadhia maiti, Anne Mwangangi. Kwenye ukurasa wa Ann, vijana hao wameandika kwa kejeli na ujasiri, wakimuuliza jinsi atakavyowashughulikia iwapo watapoteza maisha wakiandamana leo. Mfano wa ujumbe mmoja unasomeka: "Ann, leo kama hatutarudi nyumbani, tafadhali utuandalie jokofu nzuri, maana tunaenda Occupy State House kupigania haki ya Kenya yetu." Mwingine aliandika, "Usisahau kutuwekea nyimbo za hamasa hapo mochwari, maana roho zetu zitakuwa zimepata heshima baada ya Occupy State House." Hali ya usalama bado ni ya taharuki huku polisi wakiwa tayari kudhibiti umati. Serikali imetoa wito wa amani, lakini vijana wa Gen Z wamesisitiza hawatarudi nyuma. Wachambuzi wanasema maandamano ya leo, yakiwemo wito wa kuikalia Ikulu, ni ishara ya kiu ya vijana kutaka mabadiliko ya kimsingi na uwajibikaji kwa viongozi wao. Asanteni sana kwa kufuatilia habari hizi za moja kwa moja kutoka mitaa ya nchi yetu. Endeleeni kukaa nasi kwa matangazo ya papo hapo kadri matukio yanavyoendelea. Usisahau kulike, kusubscribe na kushare habari hizi ili uhabarishe wenzako.
Mam, nakupenda sana kama star make it. Unakumbuka kenye ulikuwa unaniambia nikiwa mdogo? Mi ni mwanaume, nipigane, mi nipigane tu, nisishindwe na kitu yoyote. Na 25 siwezi kaa kwa nyumba mam, lazima nitokee. Na wewe jua tu kama star make it mam, kama star make it mam, wewe jua tu nakupenda, nakupenda mam sana. We jua tu hivyo, kama star make it nakupenda, na si wewe peke yako, nyinyi wote hadi masista zangu nawapenda sana, lakini 25.
So hi guys, 25th is tomorrow. We are so excited. My eulogy is ready. Yeah, babura tu nisizike ushago. He, basi nike ushago, mimi ni msee wa tao. And also my M-Pesa is zero. Definitely sikuwa na do. I've suffered enough. So M-Pesa yangu iko zero. Bank, I think iko na 200. Hata sitapea mtu pin juu. What do you mean utaenda withdraw 200 kwa bank ya superstar? Yeah guys, if you don't meet again, I didn't love people, I just love dogs. Bye till next time.
Saseni guys, kesho tukutane kama kawaida CBD. Alafu nataka kuambia Anne Mwangangi kitu. Mimi nikifika huko kwako, hiyo bezi yako, uniweke drawer ya karibu. Unajua sisi ni Waislamu. Mamangu amesema uniweke drawer ya karibu ndio Waislamu wakikuja wanipate haraka. Sisi tunazikangwa immediately, si ndio mama? Alafu Ruto Embola mtu ni maandamano.
Ubolashi. Maandamano kashi.
Maandamano tunaandamania nchi yetu.
Hey!
Eh, mama, unalipwa 2 million nikikufa, utaki?
Sindenyako tawe.
Mama, maandamano si
Nikupata kwa maandamano.
Mamangu amesema kesho uniweke karibu. Mamangu anapenda maandamano.
Wewe. Ewe.
Alo, right now bookings zinaendelea pale kwa Anne Mwangangi and this is the procedure. Kama unafanya booking, unasema place ungependa kuwekwa, unasema shida unakuaga nayo na unasema kitu wazazi waambiwe. Very simple and clear. Kama uko na shida ya kifua, usibook kwa fridge tafadhali. Kama unakuaga na allergy ya perfume, book karibu na dirisha. Eh? Kama upendangi kelele, book na pale nyuma ndo watu wanaletwa wasikupigie kelele. Alafu kama wewe ni last born au shoutingwi sana sana, make sure una book place yenye hautaambiwa songa hivi songa hivi tuweke mtu mwingine. It's that simple. Kama hujui kubook, enda pale kwa page ya Mwangangi, soma comment section, utaona the right procedure na slots ni limited ahead of tomorrow. Limited slots pale kwa Anne Mwangangi. Only the brave ones can understand. Wewe mwingine enda upige kelele na huko. Alo.
Kesho mkikuja maandamano, tafadhali mkumbuke kubeba power bank. Hatutaki kuvurutana hapo ndani kwa Anne Mwangangi juu ya socket, juu socket ziko chache, so mbebe power bank. Number 2, kama wewe ni mkale, ensure umesema mapema ili Anne Mwangangi asisumbukane kukufunga mdomo, meno zibaki nje hivi.
Okay? Number 3, kama wewe ni Mkikuyu, tunajua Wakikuyu mnaishingi na masingle mothers, baba zenu wako, mseme mapema ili pesa ikitolewa hiyo 2 million ni mama anapewa. Alafu lastly, mjue tu vizuri kwamba kila mtu atakufa, kila mtu atauawa na pesa zitatolewa. Lakini kama una mzazi, sema mapema, hatutaki ukufe bure alafu pesa hiyo 2 million iende bure. Sema mapema. Kiapa.
Daddy.
Eh?
Ende maandamano.
Eh, na nikiuliwa?
Ukaliwa.
Eh, unataka niuliwe?
Chapa 2 million.
Ni Kenya peke yake mtu atajilipia mochari before akufe. Tarehe ni kesho na watu washaanza kulipa mdogo mdogo huko kwa Anne Mwangangi. Sasa VIP imejaa. Wale wa regular tukutane City Mochari kama kawaida. Na hii ni ya Mkenya kawaida, magoons. Mtafute yenu, hatutawaacha. Tunaenda wote.
This is the last thing I want to say before I die tomorrow. They told us, go to school. Education is the key, they said. We sat in classes with no windows. We studied in torn uniform, on empty stomachs. We believed them. Our parents believed them too. They gave everything. Sold cows, missed meals, broke their back just to see us wear that gown. And years later, here I am, graduated, jobless, hopeless. Turns out, the key only opens doors if your father knows someone, if your uncle is a big man, if your name already matters. And those of us without names, we stay outside, knocking, forgotten. Then they say, start a business. But even small dreams are not safe here. Kanjos will come, or even the goons they send. They won't just destroy your stall, they will scatter your future like trash. So, if I die tomorrow, maybe my parents will be given 2 million. Maybe that is more than I could ever give them alive. So, shoot me close range. Don't leave me like others, breathing but broken. Because in this country, we were told to dream, but never warned this would kill us. This country is not safe. Not for people like us.
Today, I am a very sad Kenyan. I weep for my country. Why am I weeping for my country? I'm also weeping for my president, President William Samoei Ruto. Apart from Kibaki, the only other president who came to power with so much grace, with so much goodwill from the people, with so much hope from the poor people was William Samoei Ruto. He had so much promise of dealing with the cartels, dealing with the big families, distributing wealth equally, uplifting the lives of the poor people, making sure that the children of the poor people could go to school, promising to make sure that an end to extrajudicial killing was high and high. But what did he do? He came into power, became corrupt. Okay, I don't believe he became corrupt because I think he was corrupt even before then. But he surrounded himself with dimwits. There are thousands and thousands and thousands of better graduates out here lingering with no work who could have advised him better on the economy, advised him better on politics, advised him better on governance and the rule of the law. But he chose to surround himself with class 3 dropouts, class 2 dropouts who only think about brutal force. No expertise, no finesse, just brutal force to enforce and to enhance their rule. What has it generated him? It brought about arrogance, it brought about brute force, and Kenyans got tired and came out of the streets when their leaders did not listen to them anymore. So when they came out last year, he had an opportunity to close ranks with Raila Amolo Odinga. And once he closed ranks with Raila Amolo Odinga, instead of taking that chance as a second chance to course correct, He went back to hubris. He could have sacked everyone. He had an excuse to sack every person out there who was incompetent and starting afresh again. He had a chance to secure his legacy as a merciful, transformative leader. But what did he do? He sent us back again with the same people he had told us had failed, with the same people Kenyans had identified as failures. Now here we are again 1 year later, in the hands of police brutality. I saw a report by IPOA today that over 20 people have been killed in police custody since the death of Albert Ojwang. Do you know how sad that has to be? Now, Kenyans are going to the streets tomorrow to commemorate the deaths of our fellow Gen Zs who were killed last year. What does the state do? What does the operatives do? We have seen idiots who are always moving around the president, planning to massacre, to mass murder women, to send a political message, to massacre young Kenyans for expressing themselves with a flag, a bottle of water, and a whistle. Kenyans who have just said we want to come out and express ourselves and commemorate the deaths that were caused by the police last year, to commemorate those who were abducted and tortured. But the regime is again responding with brute force. In January 2018, January 31st, 2018, Raila Amolo Odinga declared himself president and swore himself at Uhuru Park. The then president, Uhuru Kenyatta, had the opportunity to use brute force and institute treason charges against Raila. But what did he do? He switched off the media stations to not air that event, and also withdrew all the police officers from the streets. In effect, nobody was hurt, nobody was armed, and nobody saw any reason to throw stones and defend themselves. So after the swearing in, everyone went home peacefully. Mr. President, you are the deputy president then. Borrow a leaf from Uhuru Kenyatta. Don't be arrogant. You are an educated man. You have a PhD. It's about time you start using that education for the betterment of this country. Because the way you're ruling, you're not behaving like someone with a PhD. And stop listening to class 3 dropouts. Yes, they have an opinion, but they don't have the logical IQ to run the country. You do. Surround yourself with wisdom. Surround yourself with knowledge. And this country will be better. You can save this. You can engage with those people who are planning to go to the streets tomorrow better. Because we will come to the streets and you'll do nothing. You will kill us. But what if we come out 3 million of us? Will you kill 3 million people? Will you? How many police officers does Kenya have? How many military officers does Kenya have? Are they willing to kill 3 million people? Course correct, Mr. President.